Je, Yesu angekuwa Tanzania Oktoba 29, angekubali watu wasio na hatia wauawe kwa sababu za kisiasa? Alipokuwa anahubiri Yesu, walitoka watu kwenda kumkamata, na wale watu walipomkuta akiwa na wanafunzi wake waliuliza, yuko wapi Yesu? Yuko wapi Yesu? Yesu akajitokeza mara akawaambia, ni mimi, na kama ni mimi mnayenitafuta, waacheni wanafunzi wangu waende, hawa hawana kosa. Statement zangu kwamba mimi ni chakula, mtu akinila ataishi milele, ni mimi nimetoa na nyinyi hamzielewi. Kwa hiyo kama mnanitafuta mimi, niko hapa, waacheni wanafunzi wangu waende. Ndio nauliza sasa, Yesu angekuwa Tanzania Oktoba 29 mwaka jana, angekubali watu wasio na hatia wauawe kwa sababu wanafuata maneno yake? Jibu ni kwamba ni hapana. Ni wanasiasa tu wa dunia hii ndio ambao hawataki kuwajibika kwa matamko yao ya kisiasa, na badala yake wanawaacha wafuasi wao wauawe. Na wale wafuasi wao wakiuawa, wao wanapata mileage za kisiasa, wanakuwa wamepata kiki za kisiasa. Kwa hiyo wao wanatafuta kiki za kisiasa. Naona mike inanisumbua hapa. Wanatafuta kiki za kisiasa kwa kutumia wafuasi wao. Yesu hakutafuta kiki za kidini kwa kutumia wafuasi wake. Yeye aliwajibika kwa kauli zake na wafuasi wake akasema waachiwe waende. Kwa hiyo katika wanafunzi 12 wa Yesu ni mmoja tu alikufa baadaye, yule aliyechukua vipande vya pesa na kumsaliti. Yeye ndiye alienda kujinyonga mwenyewe. Lakini Yesu hakuruhusu wanafunzi wake wauawe kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo nataka kusema nini? Nataka kusema Yesu angekuwa Ukraine, asingekubali wananchi wa Ukraine wafe kwa sababu tu Zelensky anataka kutumia mataifa ya magharibi kuonyeshana ubabe na Urusi, ambapo ukweli ni kwamba Urusi kivita hawashindwi. Kwa hiyo watu wanakufa. Ukraine, yule rais wake Zelensky hataki kukubali kwamba ameshindwa. Aya, jumuiya ya NATO ambayo ndiyo aliyoikimbilia Zelensky hawataki kuiunganisha Ukraine kwenye jumuiya ya NATO. Matokeo ni watu wanakufa. Yesu angekubali kufanya hivyo? Hapana. Yesu angesema kama ni nchi mnataka chukueni, watu wacheni wasife. Yaani Yesu alijali maisha ya watu kuliko kila kitu. Kwa maneno mengine, Yesu angekuwa Tanzania, asingekubali watu wauawe kwa sababu za kisiasa. Kwa nini? Angejua kwamba Samia na kundi lake wako tayari kuua kwa sababu ya kulinda maslahi yao na kutetea madaraka yao.
Na kwa sababu wako tayari kuua, bora wamuue yeye mmoja kuliko waue watu 10,000. Je, wanasiasa wa leo wako tayari kufanya hivyo? Hawaji kanisani na hawajaja kuabudu, wamekuja ili watoe matamko yao ya kisiasa pale. Yaani wanapambana kisiasa, na yule wanayepambana naye kisiasa ana dola, ana bunduki, ana usalama wa taifa, ana magari ya kurusha mabomu ya machozi, ana maji ya washawasha, na wewe unapambana naye ukitumia watu ambao hawana silaha, na yule atakapokuja na masilaha kutaka kukukamata wewe, utawaacha watu wauawe ili wewe upate mileage za kisiasa. Sasa hapo mtumishi Munishi unasemaje? Mimi nasema wanasiasa wakija kanisani waje kumwabudu Mungu. Kama umekuja kumwabudu Mungu kanisani, kwa nini unakuja na vyombo vya habari? TV zote ziko kanisani, magazeti, watu wa magazeti wako kanisani. Umekuja kumwabudu Mungu kweli? Ama umekuja kuabudu ili upate nafasi ya kutoa matamko ya kisiasa? Na yule unayeshindana naye akiona unataka kutumia kanisa kama mahali pa kutolea matamko yako ya kisiasa ili umshinde kisiasa, anakuja anatupa mabomu kanisani. Kwa hiyo sasa kanisa na waliokuja kumwabudu Mungu kwa roho na kweli pamoja na mchungaji wanajikuta wanapata mabomu ya machozi kwa sababu mwanasiasa alikuja pale kanisani kufanya siasa zake. Kwa nini wanasiasa msiseme kama Yesu? Mnanitafuta mimi, basi ni mimi hapa, nichukueni, hawa waacheni waende. Yesu alisema hivyo na wanafunzi wake hakuna hata mmoja aliyeuawa. Kwa hiyo wanasiasa, mwache kutumia waumini wa kanisa kama silaha yenu ya kujitetea kisiasa. Mkitoa matamko ya kisiasa, pambaneni kisiasa kwenye uwanja wa siasa. Ni kweli wanasiasa ni waumini wetu huku kanisani. Ni kweli waumini wetu huku kanisani ndio wanaopiga kura ili wanasiasa wachaguliwe. Ni kweli waliouawa Oktoba 29 pale Tanzania, wale ni waumini wa dini, wengine Waislamu, wengine Wakristo. Waliuawa kwa sababu gani? Kwa sababu za kisiasa. Chadema, chama kikuu cha upinzani, walikuwa wametoa kauli, tutazuia uchaguzi. Walikuwa na ubavu na nguvu za kuzuia uchaguzi? Hapana. Walitegemea nini kizuia uchaguzi? Walitegemea wananchi. Na hawa wananchi walipojaribu kutoka nje kufanya fujo, nini kilitokea? Waliuawa. Na mpaka leo serikali ya Tanzania inasema jamani, kujeni tufanye maridhiano. Chadema hawataki. Sasa kama hamtaki, mna plan B ama plan C? Ndiyo, mmesema hamtaki maridhiano na Samia, lakini mimi kwa maoni yangu afadhali mungeenda muongee ili mwache kukubaliana kwenye zile hoja za msingi kuliko kukataa kabisa kwenda kwenye maridhiano. Kwa sababu mkisema tunataka serikali iundwe mpya inayosimamiwa na Umoja wa Mataifa, iko wapi sasa hiyo serikali? Wananchi waliouawa wameuawa, wale walioua wananchi wako madarakani, mtawatoa na nini? Mna jeshi lenu? Hamna. Mna kundi lenu ambalo mmeingia msituni kama M23 mwanze kupambana na Samia? Hamna. Sasa mnataka nini?
Afadhali muende muongee kama tume aliyoiunda Samia sio sahihi. Ile tume ambayo Samia ameitengeneza mnaona itapendelea. Afadhali sasa mngekuwa mmeingia kwenye maongezi ya jinsi ya kuteua tume nyingine ambayo itatenda haki pande zote. Lakini mkisema hamwendi kwenye maridhiano, mkisema pia hamuundi tume yenu ya kuchunguza yaliyotokea Oktoba 29, mnaendeleza mkwamo wa kisiasa ambao matokeo yake wananchi watashindwa kuvumilia, watatoka tena nje kwenda kuwatetea nyinyi wanasiasa na bado wauawe. Kwa hiyo lazima muwajibike kwa matamko yenu, na yakiwa magumu kama yalivyokuwa magumu, sasa watu wameuawa na nyinyi hamna cha kufanya, mjue ya kwamba kuongea ndiyo silaha pekee ambayo mtaenda pale kwenye maongezi bila bunduki, bila mabomu ya machozi. Lakini hii nyingine mnayotaka kufanya nje ya maongezi, yule ambaye yuko kwenye mamlaka ana nguvu za kuwashinda, ana silaha, ana bunduki. Kama hamna nguvu za kimabavu za kuweza kumtoa Samia madarakani, nguvu pekee iliyobakia ni maongezi. Kwa hiyo kubalini kwenda kwenye meza ya maongezi. Hayo ndio maoni yangu, kuliko kuendelea kuwatumia wafuasi wenu wawe kama chambo wakiuawa ili nyinyi mupate kiki za kisiasa. Yesu angekuwa Tanzania asingekubaliana na hilo, angekaa kwenye meza ya maongezi na aongee na wale ambao wanafanya maovu na atumie nguvu ya hoja kuwashinda kwa hoja. Sasa Chadema, naomba mnisikilize. Najua mtaanza kusema Munishi umepewa hela. Naomba mnisikilize. Mlisema mtaunda serikali inayosimamiwa na Umoja wa Mataifa, iko wapi? Mlisema mtazuia uchaguzi, mlizuia? Matokeo yake watu wamekufa. Sasa watu wameshakufa. Ongeeni na serikali, mpeleke hoja kwamba jamani, ili maridhiano yaanze, anzeni kulipa fidia wale watu waliouawa. Hapo mtakuwa mmewasaidia hata wale wazazi waliofiwa na watoto wao wapate angalau fidia. Sasa mkisema hamtambui serikali ya Samia, sawa. Mkisema hamtaki maridhiano, sawa, bila uchaguzi kurudiwa. Uchaguzi utarudiwaje sasa? Lini? Unaona kuna dalili zozote za Samia kurudia uchaguzi? Ama mnataka tena wananchi wengine wafe? Mimi kwa maoni yangu, nendeni kwenye meza ya maridhiano, mupeleke hoja zenu, mtofautiane kwa hoja. Na serikali kwa sababu inataka maridhiano, inajua inaongoza taifa lililonuna, watakubaliana na hoja kadhaa zenu, na hapo mtakuwa mumewapa ushindi wafuasi wenu wasiuawe. Sisi hatutakubali wafuasi wetu wa Injili ambao wako makanisani waende tena wauawe kwa sababu zenu za kisiasa. Kwa sababu ukweli ni kwamba hata Chadema mkiingia hapo madarakani, mtatumia nguvu hiyo hiyo kuzuia wale wanaowapinga. Sasa nakubaliana na Samia anaposema alitumia nguvu sahihi kulingana na hali ilivyokuwa? Hapana, sikubaliani naye.
Nakubaliana na serikali iliyoko madarakani inayoongozwa na Samia baada ya kuua watu? Sikubaliani naye. Sasa nifanyeje? Ningekuwa na uwezo na jeshi langu kama la Amerika vile ambapo walienda kumtoa Maduro pale Yugoslavia, na mimi ningeenda kumtoa Samia madarakani. Sina jeshi la namna hiyo. Tuna Delta Force ya kumtoa Samia? Hatuna. Amerika inasema itatusaidia, sijui atakamatwa. Amekamatwa bado. Sasa tufanyeje? Tuongee wenyewe, tukubaliane tu kwamba tumeshindwa. Yani kwa mfano, yani sio vibaya kama chama cha siasa kukubali kwamba hatuna mbinu nyingine ya kisiasa ya kumtoa Samia madarakani sasa hivi. Hiyo mkubali. Mbinu pekee ni kura, na kura ni mpaka uchaguzi ujao. Au wameshaingia wameketi pale. Hata kama ni wewe ukishaketi pale huwezi kukubali kutolewa. Munishi, mbona kauli yako hii ya sasa inakuwa tata kidogo? Nimejaribu kuangalia Yesu. Angekuwa ni Yesu ambaye ametufundisha Injili, angekubali wanafunzi wake wauawe kwa sababu ya statement zake? Hapana. Na Yesu hakukubali mwanafunzi hata mmoja afe. Aliwajibika na statement zake, alitake responsibility ya matamko yake. Kwa hiyo wanasiasa ambao mnataka kuitoa CCM madarakani kisiasa, wajibikeni kwa statement zenu, acheni kuwatumia wafuasi wenu kama chambo kumpelekea Samia auwe ili nyinyi mpate kiki za kisiasa. Chadema walivyotoa lile tamko kwamba hatutaki maridhiano, tunataka serikali iundwe mpya inayosimamiwa na Umoja wa Mataifa, mimi nilisema hilo ni tamko tata, na nikasema hiyo ni misimamo mikali ambayo haina meno. Iko wapi hiyo serikali? Hiyo serikali mpya ambayo Chadema mnataka iundwe ya kutupeleka isimamiwe na Umoja wa Mataifa ili uchaguzi urudiwe, iko wapi? Kama hakuna, tumeshindwa kisiasa. Na kama tumeshindwa mbinu hiyo kisiasa, tulishindwa kusimamisha uchaguzi pia, sasa rais bado anaendelea kutawala na tumeshindwa kumtoa. Amerika hawezi kuja kutusaidia, walete Delta Force wamtoe. Hatuna M23 ya kuingia msituni kule Tabora waje wamtoe Mama Samia. Alafu sasa mnafanyaje? Mnaendelea tu kung'ang'ana kwamba hatutaki maridhiano, hatutaki nini, ili iweje? Hilo ndo swali langu. Mna M23 yenu ambayo iko msituni, ambayo inaweza ikaja ikapita mpaka Dar es Salaam imtoe Mama Samia, waingie hapo Ikulu wamtoe? Hamna. Na Yesu alipojua hana nguvu za kivita kupambana na wale wanaotaka kumdhuru, aliwaambia wanafunzi wake, acheni vita. Unakumbuka Petro? Petro alikuja na upanga akataka kumkata askari. Alikata kweli, sio alitaka. Aliona mtatusumbua sumbuaje hapa, mtu wetu anahubiri Injili, nyinyi mnatuletea shida. Petro akatoa upanga kiunoni akamkata askari mmoja sikio. Yesu akasema, we Petro, usiwashe moto ambao sisi hatuna. Sisi hatuna mapanga ya kutosha kupambana na hawa. Hatuna bunduki AK47 za kutosha kupambana na hawa. Kwa hiyo rudisha upanga wako kiunoni. Yesu akachukua lile sikio akalirudisha kwa yule askari. Yesu alitaka amani. Usitangaze shari wakati huna majeshi ya kupambana na hiyo shari. Yesu akasema, mimi ningetaka majeshi ningeagiza malaika wa mbinguni waje tupambane. Kwa hiyo ukiona nimenyamaza, rudisha sikio, mwambie aende. Wanasiasa, ikikataa kubalini maridhiano.
Ukraine, vita umeshindwa, kubali yaishe, kubali maongezi. Huwezi kusema sitaki maongezi na wale wanaojidai kukusaidia hawakusaidii. Nimemaliza, asanteni kwa kunisikiliza.